Helikopta ya jeshi la wanamaji la Irani limekabiliana vikali na meli ya kivita ya Marekani iliyokuwa ikijaribu kukaribia kuvuka mpaka eneo la maji la ardhi katika eneo la maji kwenye ghuba ya Omani siku ya Jumatano, televisheni ya taifa ya Irani imeripoti. Tukio hilo lilikuwa ni la kwanza la moja kwa moja kuripotiwa kati ya vikosi vya Irani na Marekani tangu vita vya siku 12 kati ya Irani na Israel ambavyo vilishuhudia pia ndege za Marekani aina ya B-52 za kushambulia kwa mabomu vituo vinavyohusiana na nyuklia katika Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa vikosi vya Irani vilitumia helikopta hiyo kukabiliana na uharibifu wa jeshi la wanamaji la Marekani linalotambuliwa kama USS Fitzgerald ambalo lilikaribia maji karibu na Irani. Televisheni ya taifa ya Irani hata hivyo imesema kuwa helikopta hiyo iliruka moja kwa moja juu ya meli ya Marekani na kutoa onyo la kutaka meli hiyo iwe mbali na eneo la umbali wa mpaka wa Irani, katika kile ambacho ripoti hiyo ilieleza kuwa ni mabadilishano ya maneno baina ya meli ya Marekani dhidi ya wataalamu waliokuwa kwenye helikopta ya Irani. Meli ya kivita ya Marekani iliripotiwa kujibu kutaka kuanza kuishambulia ndege iliyokuwa juu ya eneo la meli yake ikitaka kuendelea kuwepo katika eneo hilo. Kamandi kuu ya Marekani ilipinga hatua hiyo ikiita hali hiyo ni kutaka kuzusha tu taharuki kati ya Marekani na Iran, na ilisema kuwa ripoti zozote zinazodai vinginevyo ni uongo na majaribio ya Iran kueneza habari potofu. Ripoti ya televisheni ya taifa ya Iran imesema kuwa katika kukabiliana na vitisho vya meli ya Marekani, vikosi vya ulinzi wa anga vya Irani vilitangaza kuwa helikopta hiyo ilikuwa chini ya ulinzi kamili wa mfumo jumuishi wa ulinzi wa anga wa Irani. Hatimaye USS Fitzgerald hata hivyo ilirudi eneo lake la awali ili kuepusha taharuki ya hapa na pale ambayo ingeweza kusababisha kufyatuliana risasi baina ya pande hizo mbili, lakini haikuweza kufahamika mara moja jinsi meli ya kivita ya Marekani ilivyokuwa karibu na maji ya eneo la Iran katika ghuba hiyo ya Omani. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi amekanusha vikali madai ya kuwa Irani ina mpango wa kumuua rais wa Marekani Donald Trump na maafisa wengine wa Marekani. Amesema kuwa Irani haina na haitakuwa na mpango wote wa aina hiyo. Kupitia mahojiano yake na mtangazaji Bret Baier wa kituo cha Fox News cha Marekani, Araghchi ameongeza kuwa Irani haitaachana na mpango wake wa kurutubisha uranium. Amesema kuwa uwezo huo ni mafanikio ya kitaifa yaliyopatikana kwa juhudi za wanasayansi wa Irani na ni sehemu ya fahari ya nchi hiyo. Hata hivyo, amekiri kuwa mashambulizi ya kijeshi yaliyofanywa na Marekani yamesababisha uharibifu mkubwa katika baadhi ya mitambo ya kurutubisha uranium na kupelekea kusitishwa kwa shughuli hizo kwa muda. Shirika la nishati la atomiki la Irani linaendelea kutathmini uharibifu huo na litatuma ripoti kamili kwa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA. Araghchi ameongeza kuwa kuhusu uwezo wa kijeshi wa Irani, hususan makombora, nchi hiyo haitokubali masharti yoyote ya kupunguza au kuacha kuendeleza teknolojia hiyo, na kusisitiza kuwa uwezo wa makombora wa Irani ni wa kujihami pekee, na licha ya kutumika katika kipindi cha vita vya siku 12 na Israel, mfumo wa makombora wa Iran bado upo katika hali nzuri. Waziri huyo ameongeza kuwa makombora ya Irani hayana vichwa vya nyuklia na kwamba matumizi yake yanalenga tu kujilinda dhidi ya mashambulizi ya kigeni. Hata hivyo, katika hatua nyingine, Iran imetishia kujiondoa kwenye mkataba wa kuzuia urutubishaji wa nyuklia ikiwa vikwazo vipya vitawekwa dhidi yake kutoka kwa mataifa ya Ulaya. Mkataba huo uliotiwa saini mwaka 1970 ni mkataba mkuu wa kimataifa unaokusudiwa kuzuia silaha za nyuklia kuenea, na Iran ni mmoja wa wanachama wa mkataba huo. Akizungumza na waandishi wa habari, naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Kazem Gharibabadi ametoa taarifa hiyo. Alikuwa akijiandaa na mkutano muhimu wa Uingereza, Ufaransa na Ujerumani ambao unatazamiwa kufanyika Ijumaa hii katika mji wa Istanbul nchini Uturuki. Mataifa haya matatu ya Ulaya ni sehemu ya makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 ambayo ilishuhudia Marekani ikiacha mkataba huo chini ya utawala wa rais wa Marekani wa wakati huo Donald Trump katika awamu yake ya kwanza. Nchi za Ulaya zinafikiria kutumia sheria ya snapback, yaani kuirejeshea Irani vikwazo lukuki katika mpango wa 15 iwapo Irani itagundulika kuwa inaendelea na urutubishaji wa nyuklia. Sheria hii itarejesha vikwazo kwa Irani ikiwa hakuna maendeleo yoyote yatakayofikiwa ifikapo mwezi Agosti katika kuzuia shughuli zake za nyuklia. Makubaliano hayo ya awali yalilegeza vikwazo kwa Irani na kuruhusu ukaguzi wa mpango wake wa nyuklia ambao Irani inasema ni kwa ajili ya amani tu. Gharibabadi amesema licha ya wito wa ndani wa kujiondoa katika mkataba wa nyuklia, hasa baada ya Israeli na Marekani kushambulia maeneo ya nyuklia ya Irani, yani Tehran imeshikilia mkataba huo mpaka hivi sasa. Lakini ameonya kuwa nina imani kabisa kwamba ikiwa snapback itaanzishwa, Irani haitoonyesha kujizuia zaidi katika suala hili. Iwapo Irani itauacha mkataba huo, itakuwa nchi ya pili kufanya hivyo baada ya Korea Kaskazini tangu mwaka 2003 ilipojiondoa. Ingawa kujiondoa kwa Korea Kaskazini hakujawahi kukubaliwa rasmi kimataifa, lakini hakuna mvutano wa moja kwa moja uliosababisha nchi hiyo kuingia kwenye vita ya moja kwa moja kati ya nchi hiyo na nchi fulani, licha ya vitisho rukuki kutoka kwa Marekani na nchi nyingine za Magharibi. Onyo la Irani linakuja wakati Marekani ikijaribu tena kuanzisha makubaliano ya nyuklia na Tehran. Pande hizo mbili zilifanya duru kadhaa za mazungumzo kabla ya Israeli kuanzisha mashambulizi yake ya kushtukiza dhidi ya Irani mnamo Juni 13, vita ambayo imedumu takribani siku 12 kabla ya kusitishwa kutokana na kauli kutoka nchini Marekani. Gharibabadi amesema Jumatano hiyo kwamba mapema bora kuhusu kuanzisha tena mazungumzo ya Marekani. Hata hivyo, alionya Marekani dhidi ya kutumia mazungumzo hayo kama kifuniko cha hatua za kijeshi dhidi yake, na akauliza, je, tutakuwa na imani kwa Marekani tena? Wanapaswa kupata imani ya Irani na kuja kwa uaminifu kwenye meza mazungumzo kuhusu swala hili, Gharibabadi ameongeza. Gharibabadi na waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi wanatumai kwamba vikwazo na uondoaji wa mikataba vinaweza kuepukwa kupitia diplomasia na mazungumzo. Gharibabadi pia amesisitiza kuwa Ulaya inapaswa kuchukua hatua kwa uhuru na sio kufuata mkondo wa Marekani. Amesema siku zote tumethamini mikutano yetu na nchi za Ulaya, lakini kuna suala muhimu. Nadhani mara zote tumewaambia kwamba sera za Ulaya na nadhani mara zote tumewaambia kwamba sera za nchi za Ulaya zinapaswa kuwa huru. Gharibabadi amesema kuwa hawapaswi kuratibu misimamo yao na wa Marekani. Ameongeza, ikiwa ni hivyo, kwa nini tujadiliane na wazungu wakati tunaweza kujadiliana na Wamarekani? Maafisa wa Irani wanasema wako tayari kwa mawazo ambayo yatasimamisha vikwazo zaidi na kuepuka kufanya hali kuwa mbaya zaidi. Katika ishara ya ushirikiano, Gharibabadi amefichua kuwa timu ya wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA itazuru Irani baada ya wiki chache. Hii ni mara ya kwanza kwa wakaguzi kuruhusiwa kurudi tangu mizozo ya hivi majuzi kati ya Israel na Irani. Hata hivyo, walibainisha kuwa ziara hiyo itahusu tu majadiliano kuhusu kile ambacho wakaguzi wataruhusiwa kuona na sio kutembelea maeneo ya nyuklia. Irani inahisi kusalitiwa na uongozi wa IAEA. Irani imekuwa ikisisitiza sana kuwa mpango wake wa nyuklia ni wa amani, lakini imerutubisha uranium kwa viwango bila matumizi ya kiraia. Imezuia wakaguzi na kupanua uwezo wa makombora. Israeli imeonya kuwa Irani inakaribia kutengeneza silaha zake za nyuklia ambavyo Israeli inaona ni hatari kwa usalama wake kwa nchi hiyo iliyopo Mashariki ya Kati ambayo inaonekana kujiwekeza zaidi kijeshi na huenda ikahatarisha uwepo wa Israeli katika jumuiya hiyo ya eneo la Mashariki ya Kati. Hii ni Msasa Media, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii tukitumia jina la Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.